Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza, amewaka mdada wa watu, kila kitu kiko on point. Kiukweli Hamisa namkubali na mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Pamba pia anajua kuzivaa vizuri.
Mimba au nyumba?
Sasa hapa kuna hii video, hebu nadhani tusikilize. Alikuwa hapa akisifiwa na by the way, sijui kusifiwa, sijui ndo kufanyaje, sijui, lakini alikuwa kuna mtu anasikika hapa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba mwaka huu ni mambo mawili tu. Mwaka huu ni mambo mawili tu, aidha mimba au nyumba, ni nyumba au mimba. Yani manake mwanamke mwaka huu manake ni kuhangaikia vitu viwili tu, aidha mimba. Kitu cha kwanza ukikosa mimba basi nyumba. Ukikosa mimba basi nyumba. Unaona bwana kwamba mwaka huu manake ni kuingia katika mahusiano na katika yale mahusiano basi yazee matunda. Kama ukikosa mahusiano basi mwaka huu jipambanie mwenyewe ili uweze kupata pa kuishi wewe kama wewe, pate nyumba yako. Naona bwana, so ndo anasema mwaka huu mambo hayo matatu ndo ya muhimu sana, nyumba au mimba. Hatari kweli, waje bwana, wanachekesha. Haya sasa, baada nadhani tuangalie hiyo video.
Mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba. Wewe unatambulisha kipi?
Mimi niko hapa natangaza Tigo. Tigo. Sasa hivi tuna kampuni yetu ya Dabodabo. Okay.
Mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba. Wewe unatambulisha kipi?
Mimi niko hapa natangaza Tigo. Tigo. Sasa hivi tuna kampuni yetu ya Dabodabo. Okay.
Mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba. Wewe unatambulisha kipi?
Mimi niko hapa natangaza Tigo. Tigo. Sasa hivi tuna kampuni yetu ya Dabodabo. Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema he, makubwa ila shogangu aliyemshauri kuweka hiyo nywele hata janoga. Kwamba bwana Hamisa Mobetto hajapendeza na hiyo nywele ambayo kaweza kuiweka. Haya, hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kapendeza kweli kweli, ni wivu tu. Huyu akaja akasema anatangaza Tigo. Ya Hamisa Mobetto yeye anasema bwana, mimi niko hapa natangaza Tigo, hayo ya mimba na nyumba siyajui. Huyu akaja akasema pia kwamba yeye anatangaza zake Tigo tu, akaweka emoji ya kucheka. By the way, Tigo amechukuliaje labda? Kwa sababu kwamba ana sura ya mstatili, akivaa hii style ya nywele haiwezi kumpendeza, ila akibana anapendeza sana. Eti ana sura ya mstatili. Jamani, sura ya mstatili ndo ikoje hiyo? Ndo ikoje hiyo? Ndo ya Hamisa au sio? Yakaja akasema kama yeye kwamba kama yale madoli ya Kichina ya Kariakoo. Yakaja akasema Tanzania jamani. Yakaja akasema acheni wivu, dada akapendeza kweli kweli. Yakaja akasema dadake Mange Kimambi. Yakaja akasema acheni wivu jamani. Yakaja akasema
Utazidi kuwa mzuri dadangu, maana umbo lako nalijua. Yakaja akasema kwamba make sure na hapo ipo. Kwamba make sure na hapa ipo ndipo tapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba inategemea kama umbo lako ni kama langu, baki kwenye vijora nansori. Unaona bwana, sawa hapa anasema inategemeana, lakini kama umbo lako ni kama la huyo ambaye ameweza kutia comment, anasema eti baki kwenye vijora. Sasa kwamba make sure uwe umevimba nyuma kidogo ndio utaonekana kama Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa ni pisi jamani, kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Sasa kwamba huu mshono ukipeleka kwa fundi Juma unakuwa kituko balaa, ushone Mobetto style tu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba safi sana ise Hamisa Mobetto leo kama nakuja ni wai maana du, anasema kwamba nisije kosa na hii kwa sababu kwamba hii nguo nitaipata wapi? Mimi niko Kenya, nitaipataje? Mwingine pia akaja akasema kivutio. Sasa kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wao na wa maisha ya ndoa. Okay, kwa sababu kwamba love you Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri mzuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mobetto, hivi nikija kitambaa kama hicho ulichokivaa nitakipata kweli? Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema Hamisa ni dola. Akaja akasema nimesikia raha mimi jamani. Akaja akasema kwamba huna mambo mabaya. Akaja akasema stunning girl, kwa sababu kwamba if you want it from Kenya, how can someone get them from Kenya? Yakaja akasema nyie, ila Hamisa bwana ni mzuri, umependeza sana Hamisa, mama Afrika. Bei gani hiyo nguo uliyovaa? Love you, kwamba I love the outfit baby mama, pendeza sana Hamisa, you look so hot, yummy yummy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba get that. Yakaja akasema Hamisa wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba kahindi ketu kabongo. Yakaja akasema muda bado tutaongea tu. Yakaja akasema mrembo wa Tanzania nzima umependeza sana, mashallah. Yakaja akasema kwamba acheni wakaka wote waje kwangu. Yakaja akasema pia kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. So huyu hapa anasema yeye kazi yake ni kutoa solution kuhusiana na wizi, kukomesha wizi. Yakaja akasema pia kwamba kama una mpenzi usiangalie status zangu. Okay. Yakaja akasema mashallah Hamisa Mobetto.
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.